Kwa ni kona, mpira ukaenda ukaokolewa. Alicheza maridadi kabisa golikipa, aligusa mara moja, lakini Ramadhani Shiza Kichuya alikuwa nje ya box, akenda akaukunguta vile vile, unazama nyavuni na kutingisha.
Kidogo cha ngozi kinatoka kwenye mwili. Hii inaitwa shilingi. Na zamani wanasema beki lazima weka mpira katika lango. Kichuya.
Ni goli zuri ambalo mabeki walikuwa kama wamezubazuba hivi, Azam wa kutegemea kama mpira ungeanza kwa kasi kiasi hicho, na Kichuya anaongeza na yeye mtaji wa magoli sasa. Wakienda kushangilia kwenye picha ile ya Patrick Mafisango.
Wote watoke kwenye eneo la hatari, anabaki Kichuya na mwamuzi na mlinda lango. Shiza Ramadhan Kichuya. Kichuya!
Penalty nzuri, goli lake la tatu hili kwa msimu huu.
Katika pambano kama hili amemwangalia akampeleka tofauti mlinda mlango Amani Simba, hakuna nafasi pamoja na uzoefu wake wote. 2-0.
Kwa namna penalty imepigwa penalty moja nzuri, sasa kusema macho yako kwenye
Sasa Mkude watangulizwa ule mpira, wanafikiri ameotea. Kichuya, Kichuya na Amani Simba 4-0.
Anazidi kuendelea kuweka imani kwa mashabiki, waendelee kumwamini na kumpenda. Anaendelea kuweka rekodi yake ya ufungaji kwenye klabu ya Simba, na kwa mwenendo jinsi ulivyo ni dhahiri atakuwa mmoja kati ya wafungaji wa klabu ya Simba wenye mabao mengi.
Angalia ujanja ule alivyotoroka mabeki, akatembea Amani Simba akajaribu kutoka, akasita. Kichuya akamwangalia akasema huwezi kudaka hiyo, kaiweka ndani ya nyavu. Uwepesi ule na mbio, kaweka mpira 4-0.
Na hii sasa inakuwa ni mgawanyo wa magoli, yeye akifunga mawili.
Bao la Shiza Kichuya, anamwacha John Kabanda na anamwangalia Owen Chema amekaa katika upande gani, anamchambua, analipatia Simba bao la pili na kupachika bao lake la sita katika msimu wa mwaka 2016 2017. Shiza Ramadhani Kichuya akitokea Mtibwa Sugar kwa mara ya kwanza na kipiga na Simba, na amekuwa na mafanikio makubwa na amekuwa na jina katika klabu ya Simba mara baada ya mchezo uliopita ule dhidi ya watani, na imekuwa ni gumzo Kichuya Kichuya kila kona, na anadhihirisha ile lulu kwamba Simba.